Msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, we are very proud to announce kwamba tumekuwa zaidi. Mkali wa Jiko ilianza mwaka 2020, 2021 tukawa na season 2, na sasa mtoto wetu amekuwa yuko tayari kutembea. Na kutembea kwake basi anaanza safari ya kwenda Tanga. Kwa mwaka huu basi tutatembelea mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuchukua washiriki, na baada hapo basi tutaenda mkoa wa Arusha. Kwa baada ya Tanga tutaenda Arusha, na baada ya Arusha basi tutaenda Dodoma, kisha tutarudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo very proud kuwa Mkali wa Jiko season 2 imekuwa zaidi, na this year basi tutakuwa na mikoa minne ya ziada. Na tutatembelea mikoa hiyo kwa ratiba ifuatayo. Kwanza kabisa kabla kwenda kwenye ratiba, ningependa tuzungumzie Mkali wa Jiko ina maana gani kwa jamii. Mahanjumati Mkali wa Jiko, kitu kikubwa ambacho tungependa watu wafahamu ni kwamba ni sekta, ama naweza nikasema ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili ya kukuza sekta ya mapishi, na tuko kwa ajili ya kumuinua yule mpishi wa nyumbani. Washiriki tunaochukua ni home cooks tunawaita, ambao ni wapishi wa nyumbani, lakini wanapokuja kwenye Mkali wa Jiko tunawapatia professional skills za mapishi ambao mwisho wa siku wataondoka wakiwa na kipaji lakini pia ubunifu zaidi. Kwa hiyo jambo kuu tunalolifanya ni kukuza vipaji, lakini pia kuwapa fursa wale wote ambao wanapika nyumbani kuja kujifunza mapishi kiundani na kuwa professional cooks. Kwa njia hiyo basi tunakuwa na majudges ambao wao ni professional chef ambao wanafanyia training kila siku ndani ya Mkali wa Jiko, na baada ya hapo basi wanakuwa wanashindana. Kwa hiyo kikubwa ni kukipa thamani kile kipaji cha mapishi, na mwisho wa siku wataondoka wakiwa wakitofauti zaidi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru nyinyi wote ambao mmefika hapa siku ya leo, na pia kuwashukuru sponsors wetu ambao ni Azam Food Product na partners wetu kwa miaka yote hii miwili ya season 1 na season 2, na mpaka sasa hivi tuko nao ambao ni Azam Media. Tumekuwa tukirusha vipindi vya Mkali wa Jiko kupitia Azam TV channel namba 108 ambao ni UTV kila siku ya Jumamosi. Na this year kama nilivyosema hapo mwanzoni tumekuwa na tutaenda Tanga, Arusha na Dodoma pamoja na Dar es Salaam, kwa sababu tulikuwa tukipokea maoni ama watu wengi walikuwa wakituomba tuwafikie mikoani pia. Kwa hiyo tukaona this time mtoto amekuwa, Mkali wa Jiko tumpeleke mikoani. Kwa upande wa Tanga, auditions zitafanyika tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa March, na zitafanyika Tanga Beach Resort. Tuendelee kufuatilia matangazo ya kila siku kujionea jinsi gani ya kuweza kushiriki. Na upande wa Arusha basi tutafanya tarehe 28 na tarehe 29, na Dodoma ni Royal Village ambapo tutaifanya tarehe 1 na tarehe 2. Dar es Salaam itafanyika audition tarehe 9 ambayo itafanyika hapa hapa Mikocheni, eneo hili ambalo linaitwa Smoky. Namba yetu ya simu ni kama unavyoiona kwenye luninga yako, unaweza kuwasiliana nasi kujua jinsi gani ya kuweza kushiriki. Lakini pia tuna media partners wengine wa kila mkoa ambao kwa upande wa Arusha tuna Sunrise, ya? Arusha tuna Sunrise FM, lakini Dodoma tuna AFM na Tanga tuna TKFM. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri utaweza kujua kwa mkoa wako tunafika siku gani na tutakuwa wapi na jinsi gani ya kushiriki. Cha muhimu kuchukua namba ya simu kuwasiliana nasi moja kwa moja na tutakufahamisha jinsi gani ya kushiriki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.